Magazeti ya leo tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2010. Nianze na gazeti la Habari Leo, kurasa wake wa kwanza kabisa limeandika mlipuaji Kenya ni Mtanzania. Hili ni swali ambalo limeulizwa na gazeti la Habari Leo. Ni aliyekufa kwa bomu lililolipuka Nairobi alikutwa na pasi ya Tanzania. Aliyeng'atwa na Tibaijuka kortini tena, ni ukurasa mbele wa gazeti la Habari Leo hiyo. Lakini wachakachuaji cha moto Januari, ni agizo la Ngeleja kwa EWURA kuanza kuhakiki. Ni gazeti la Habari Leo hilo kurasa wake wa kwanza kabisa. Tanzania Daima, sauti ya watu, limeandika serikali ya Kikwete yakamatwa pabaya, Chadema kutumia nguvu ya umma kuiadhibu. Na mmiliki wa Palm Beach amkomalia Tibaijuka, ajali haina kinga, kukiwa na picha hapa ikionyesha basi la kampuni ya Hekima linalofanya safari zake kati ya Dar es Salaam na Mbeya likiwa limeacha njia eneo la Kibwabwa Iringa hapo jana. Lakini vile vile Mbowe Lowassa wawaka huko Arusha. Kwa undani zaidi wa habari hizi tafadhali ni gazeti la Tanzania Daima kwa undani zaidi. Na Daily News lenyewe limeandika mwisho wa matatizo ya reli wakaribia, ni kuhusiana na hili sakata la wafanyakazi wa kampuni ya reli nchini kutaka basi wamiliki wa kampuni ya RITES waliomaliza mkataba wake na Tanzania uliositishwa waweze kuondoka hapa nchini. Ni gazeti la Daily News hilo. Mwananchi limeandika serikali ya Salim Amri UDOM, ni habari kutoka huko Dodoma kuhusiana na mgomo wa wanafunzi ambao umemalizika. JK kupangua mawaziri ni utafiti wa jarida la Uingereza. Sita Tibaijuka watabiriwa neema, ni gazeti la Mwananchi. Chadema kuandamana kupinga bei ya umeme, ni gazeti la Mwananchi ukurasa wa kwanza. Majira limeandika Ngeleja atetea umeme kupanda, asema lengo si kutafuta malipo ya Dowans. Mmiliki wa Palm Beach kurudi mahakamani. TRL hakuna matumaini, na kukiwa na picha ikimuonyesha waziri wa usafirishaji na uchukuzi Bwana Omar Nundu alipofanya ziara hapo jana katika shirika la reli kuzungumza na wafanyakazi kujua basi hatma ya shirika hilo pamoja basi na mkono wa kwaheri kwa wafanyakazi hao wa shirika la TRL. Guardian imeandika zaidi ya trilioni 3.7 zahitajika kuokoa shirika la TRL. Ni habari ambayo takriban pia imepewa kipaumbele na magazeti mengi ya leo. Mtanzania limeandika Lowassa akemea CCM Chadema, aviambia vyama hivyo visigeuze Arusha Ivory Coast, awaambia kuvutana umea hakusaidii, wakae meza moja. Mkutano wa Chadema wafutwa FFU watanda kila kona, ni hapo jana. Hofu ya tanda gari la washawasha la vinjari Mbowe stop. Kwa undani ni ukurasa wa pili. Lakini vile vile ukiwa na habari nasema wilayani Geita wamchokonoa Dr. Magufuli, makandarasi wajenga kingo za madaraja kwa tofali za kuchoma. Lakini vile vile kuna habari hapa kwa mradhi mzee Mengi, ni gazeti la Mtanzania ambao ndilo lilivyoandika ukurasa wake wa kwanza kabisa. Nigeukie michezo mtazamaji. Gazeti la Bingwa, gazeti la michezo limeandika Tegete amfunika Mwape, Mazembe yaikwepa Simba Sports Club, AFC Leopard Simba Christmas, lakini zalisheni akina Messi. Haya. Vile vile Spoti Starehe limeandika Mgosi amfuata Paulsen, Simba yapata dawa kuiua TP Mazembe. Lakini vile vile kuna habari inasema kwamba Man United for sale. Mustakabali wa Manchester United uko mashakani baada ya kuibuka tetesi kuwa mmiliki wake familia ya Glazer inaweka sokoni timu hiyo. Mmoja wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa timu hiyo Mike Edelson amesema hakuna siri tena, familia itaiuza klabu hiyo. Haya, wapenzi wa Manchester. Inter Milan ya mtimua Benitez, ni gazeti la Sports hilo. Na Marini, kwa kifupi ndivyo magazeti ambayo yameandikwa siku ya leo katika habari za ukurasa mbele kabisa na michezo na burudani. Karibu Marini, Jambo Tanzania, endelea.
Naam, na mimi namaliza na Kamishna Manumba hapa, mkurugenzi wa makosa ya jinai hapa nchini Tanzania. Tulikuwa tunazungumzia mambo ya ugaidi. Ujumbe wako tutasoma baadaye kidogo. Naam, sasa Bwana Manumba, ni tabu kusema kile ambacho mnakifanya, lakini neno gani ambalo ungependa wananchi waelewe kwamba angalau katika kuhakikishia hatima na majaliwa yao kwamba yako salama katika taifa hili?
Ningependa tu kwamba wananchi waelewe kwamba nchi yetu ni ya amani sana, serikali yetu ni imara sana.
Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ni imara sana, na kwa bahati nzuri viko karibu sana na wananchi, vinafanya kazi pamoja na wananchi. Kila siku tunapeana taarifa, tunapanga kwa pamoja mikakati ya ulinzi wa pamoja katika dhana ya ulinzi shirikishi. Lakini vile vile wananchi waelewe kwamba majeshi yetu yanashirikiana kwa karibu sana na majeshi mengine katika Afrika Mashariki, katika Afrika na katika dunia. Mapambano ya uhalifu yapo, na sasa hivi tuko katika matatizo ya uhalifu wa kimataifa ambao umeivamia Afrika kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia na mwingiliano wa watu. Lakini wananchi tunawaambia kwamba wasiwe na hofu, tutawalinda. La msingi tuendelee kukaa pamoja, kushirikiana pamoja, kupeana taarifa ili kuwezesha vyombo vya dola pamoja na jeshi la polisi kufanya kazi yake kwa haraka sana na kuweza kuondosha uhalifu wote ambao unaweza kujitokeza ambapo kama taarifa zisingetolewa mapema.
Naam, asante. Ni mkurugenzi huyo wa makosa ya jinai Tanzania, Kamishna Robert Manumba, akitoa salamu yake hiyo kwa Watanzania. Bila shaka mimi na wewe tunapaswa kuwa walinzi wa mali na mipaka ya nchi hii. Saa 1 kamili sasa tena inakaribia. Karibu katika taarifa ya habari inayosomwa na Rahel Muhando. Karibu Rahel.